Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mauaji ya mtu mmoja ambaye anaitwa Peter Yohana John ambaye umri wake ni miaka 19. Huyu ni mkulima na mkazi wa eneo linaitwa Ustawi kule Buzuruga. Tukio hilo la mauaji lilitokea siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 5 za usiku huko katika eneo la Ustawi Buzuruga, wilaya ya Ilemela, ambapo marehemu alifika kwenye mji wa mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Osombo Osombo. Huyu ni mkazi wa Buzuruga, ambapo sehemu hiyo kulikuwa na sherehe za kuzaliwa kwa mjukuu wake ambaye anaitwa Esther Musa. Yaani siku hiyo ilikuwa ni siku ya birthday. Huyo binti ambaye alikuwa akifanyiwa sherehe hiyo ana umri wa mwaka mmoja. Sasa wakati sherehe hizo zikiendelea katika eneo hilo, ndipo ulitokea ugomvi ambao uliwahusisha kijana ambaye anaitwa Peter Yohana John na David Deogratias. Vijana hao katika huo ugomvi ndipo ikatokea huyo David Deogratias akamshambulia mwenzake kwa kutumia kitu chenye ncha kali ambaye anaitwa Peter Yohana John na kumjeruhi kifuani. Na tukio hili lilitendeka wakati vijana hao wakiwa katika shamra shamra za kumwagiana maji kama ni sehemu mojawapo ya kusherekea sikukuu hiyo ya kuzaliwa kwa huyo mtoto katika huo mtaa. Sasa kufuatia tukio hilo, mtuhumiwa sasa aliyefanya kitendo hicho cha kumchoma mwenzako kwa kisu alitoweka mara baada ya kuona mwenzake ameanguka chini na hali yake imezidi kubadilika na jitihada za kumpeleka hospitali zikiendelea, akapata nafasi ya kutoweka. Majeruhi huyo alifikishwa katika hospitali ya Sekou Toure, ameendelea kutibiwa usiku kucha, lakini asubuhi ya leo tukapata taarifa kwamba amefariki. Jeshi la Polisi tukishirikiana na wananchi tunaendelea na msako na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kijana huyu aliyefanya tukio hilo la mauaji anakamatwa, anachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kosa la mauaji ambalo lazima achukuliwe hatua.